Mafunzo mafupi ambayo yatatuonesha jinsi gani tunaweza tukafanya kazi zetu kwenye masuala ya kuripoti. Kazi tunafanya nyingi, hasa ukizingatia wilayani kazi zinafanyika nyingi nyingi sana, maafisa wilaya wanafanya kazi, na napenda kuchukua fursa hii kuwapongeza kwa juhudi zenu mnazozifanya. Lakini pia na pale idarani kazi zinafanyika nyingi. Sasa tujue jinsi gani tunaweza tukaunganisha juhudi zetu hizi kuwaeleza, kuzieleza ama kuziripotia, kuonekana ukubwa wa kazi tunazozifanya, ukubwa wa huduma tunazozitoa, juhudi tunazozifanya. Sasa wizara ikamwandikia mtakwimu mkuu wa serikali, na mtakwimu mkuu akatukutanisha na wataalamu wake ambao tukakaa chini tukabaini, katika tulioyabaini mahitaji tulionayo, lazima tuwe tunapata mafunzo ambayo yatatuwezesha kuripoti kama inavyotakiwa. Kwa hiyo tuko hapa leo na wenzetu hawa maafisa wataalamu kutoka ofisi ya mtakwimu mkuu, watatupatia mafunzo ya siku 2 yanayohusu masuala ya kuripoti. Watatueleza indiketa zetu tunazotakiwa kuziripoti, nini indiketa, watatujulisha kila jambo linalohusiana na masuala ya kuripoti, na baadaye tukitoka hapa tuweze kwenda kufanyia kazi, kujua jinsi gani tutaweza kuripoti. Kwa hiyo na mimi niko hapa kwa niaba ya naibu katibu mkuu. Kwa hiyo kwa niaba ya naibu katibu mkuu wa Wizara ya Habari na yafungua mafunzo haya rasmi ya siku 2 yanayohusiana na masuala ya takwimu, ili kuweza maafisa kujua jinsi gani ya kuripoti kazi zao katika hali ambayo inakubalika katika utendaji. Asanteni na natakia mafunzo mema.
Haya, uhifadhi na uwekaji wa kumbukumbu. Hatua hii huwa inafanyika sambamba na hatua nyingine tangu mwanzo wa zoezi zima ili uzalishaji wa takwimu, zoezi zima la uzalishaji wa takwimu. Hata hivyo, iwapo itashindikana kuanza mapema, basi inaweza kuanza muda wowote wakati wa zoezi linaendelea. Kama nilivyosema mwanzo kwamba hizi kumbukumbu ni muhimu kuhifadhiwa kwa sababu unajua hivi vitu ni process. Leo utaandaa tuseme zoezi la ukusanyaji taarifa fulani husika kwa ajili ya vijana tuseme. Kesho kutwa tutataka kuandaa zoezi linalofanana na lile. Pengine baada ya miaka mitatu minne unataka kufanya zoezi linalofanana na lile. Unasema ile zoezi tulifanya. Kwa hivyo kuna masuala ya msingi ni vizuri tukayachukua tukayauliza na leo ili kuangalia baina ya kipindi kile tulichokusanya hizi taarifa na leo kuna utofauti gani, ili ukaweza kusemea jamani, miaka 5 iliyopita au miaka 3 iliyopita status ilikuwa hii, lakini leo kuna maendeleo. Kwa hivyo swali lile lile vile vile unalichukua kama lilivyo, lakini tayari una taarifa za zamani, una taarifa za sasa, unafanya comparison sasa kwamba je, huku mwanzo tulikuwa wapi na sasa tuko wapi. Kwa hivyo hii inasaidia sana kuonyesha yale maendeleo ambayo tunapiga kila siku. Lakini vile vile inawezekana kuna majanga yametokea hapa katikati, kwa hivyo ametupelekea maana yake kuteremka. Lakini je, tumeteremka kwa kiasi gani? Au tuseme tu kwamba sasa hivi hali mbaya, lakini hatujui kwa level gani, kwa sababu hatuna mahala ambapo tunapima. Lakini tunapokuwa na hivi viashiria vinatusaidia sana, hata kama mbaya, lakini hali mbaya kwa kiasi gani, na kama nzuri, je, nzuri kwa kiasi gani? Kwa hivyo inasaidia katika masuala yetu tofauti tofauti ya maendeleo. Nafikiria kufanya tathmini, tushazungumza kwamba tathmini katika uzalishaji wa takwimu huwa inafanywa katika maeneo makuu mawili, ambayo moja, utaratibu wote wa uzalishaji wa takwimu kuanzia maandalizi hadi uhifadhi na uwekaji wa kumbukumbu. Kwa hivyo hii tathmini ni jambo la msingi. Je, masuala yetu tuliyaweka au tuliyoandaa katika huu utafiti wetu tuliofanya yalikuwa bora, yamewakilisha hali halisi tunayotaka, yamejibu, unaona, yamejibu ile dhana tuliyokuwa tunayo.
Kwanza napenda kuchukua fursa hii kushukuru Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo kupitia Idara ya Maendeleo ya Vijana kutuandalia mafunzo haya kama maafisa vijana. Kiukweli semina hii itatusaidia sana kwa sababu hapo awali kama maafisa tulikuwa tunafanya kazi zetu, lakini si kuweka takwimu kiutaalamu kama ambavyo inapaswa sisi kuweka. Lakini kupitia mafunzo haya ya siku 2 ambayo idara imeamua kutupa sisi maafisa wake, itatusaidia sana katika ukusanyaji wa takwimu sahihi, lakini pia naahidi tutaendelea kuitumia vizuri ili takwimu zetu ziwe za sahihi na ziweze kutumika katika mambo tofauti tofauti ya serikali kwa ajili ya maslahi ya vijana na taifa kwa ujumla.
Tupo hapa katika kujifunza namna ya kuripoti, yani kuripoti kazi zetu kitaalamu na kuondokana na zile labda mazoea ya kuripoti kazi katika hali ya kawaida. Kabla ya hapo mimi kimsingi nilikuwa na ripoti, lakini kwa macho nimejifunza leo, maana nilipata kitu kipya ambacho naweza kukitumia katika kufanya kazi kitaalamu zaidi. Maana kabla ya hapo tulikuwa tunaripoti tu katika kuchanganya ripoti ya jumla, kumbe kuna ripoti ambayo inatakiwa kimsingi iwe na takwimu zile ambazo ina kutegemeana na mazingira yale ambayo umeyafanyia kazi. Kwa mfano labda unaweza ukawa una ripoti ukajua labda kama majukumu yangu ya vijana ni kuwafikia vijana wangapi, lakini hao walemavu wa aina gani wangapi, labda vijana wale ambao na makundi yao labda kwa jumla yale ambayo labda ni ya kisekta, lakini ni yale ya binafsi, maanake yote unaweza ukaripoti katika hali ya kuonyesha yale makundi unaolenga.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.